Nichukue fursa hii kwa kweli, kama nilivyosema, kuwashukuru sana sana Wanaugenza pamoja na wananchi wote wa maeneo haya ambao tunafanya kazi katika mradi wetu kwa ushirikiano mkubwa ambao wametupa. Ndugu mgeni rasmi, mradi wetu ulikuwa na malengo makubwa manne. Lakini kwanza kabisa malengo ya jumla ni katika kuona namna gani sisi tunachangia kama wadau wa maendeleo katika harakati za kuongeza kipato cha mwananchi pamoja na kuongeza usalama wa chakula cha kwa ujumla wake. Lakini lengo kubwa lingine kuhakikisha kwamba pia shughuli zetu tunazozifanya za kilimo na za maendeleo basi zinachangia pia katika kuimarisha ikolojia ambayo inatuhudumia sisi hapa. Na tumekuja hapa, tumekuwa katika eneo hili ambalo tunalifahamu, eneo la mto Lyandembera, ambao ni moja katika mito mikubwa inayochangia maji katika mto wetu mkuu wa Ruaha Mkuu, ambao tunajua ndio kitovu cha uchumi wa nchi hii. Ndugu mgeni rasmi, unafahamu kabisa bila Ruaha Mkuu hatuna umeme nchi hii. Na siku ya leo tulikuwa kwenye shughuli ya kugawa hati miliki za vipande vya ardhi, ambapo kama ambavyo mmesikia wapo ambao wamepata kina mama, kina baba, tunashukuru.
Kanisia. Kanisia. Njoo huku. Achana na spika hizo, njoo huku.
Na zoezi hili la hati miliki linaenda sambamba na shughuli nzima ya uhifadhi wa mazingira.
Selina.
Na kama tunafahamu, moja katika changamoto za kwenye mazingira ni shughuli za kilimo kisichokuwa endelevu, kilimo ambacho mtu hana uhakika nacho.
Lucia Mdindile. Lucia Mdindile.
Kwa hiyo tumekuwa tukitoa elimu ya kilimo ambacho kinahifadhi mazingira lakini chenye tija. Pamoja na hayo, tunajaribu kuangalia pia matumizi sahihi ya ardhi.
Imelda Salingo. Imelda Atilio Salingo.
Sasa huwezi kuwa na matumizi mazuri ya ardhi kama huna uhakika na ardhi yako. Kwa hiyo katika mradi wetu tumewezesha kutengeneza mipango ya ardhi ambayo imeonyesha maeneo ya kilimo, maeneo ya uhifadhi, maeneo ya maji, maeneo ya misitu ya kijiji na maeneo ya makazi.
Justina Ildefonsi Mtundu. Justina Mtundu.
Sasa nyie ni mashahidi watu wa huku Ikwea jamani. Zamani baba anapogawa ardhi, wamama walikuwa wanaitwa?
Ah, Gwemwiko.
Si wanaitwa wanaume tu? Hey, wanaitwa wababa wanaoendeleza ukoo. Hao ndio wanaokabidhiwa nini?
Ardhi.
Lakini leo tunatoa hati kwa wanawake zaidi ya 1200 wanapewa hati, wanamiliki ardhi hao wanawake. Hivyo sio maendeleo?
Maendeleo makubwa.
Maendeleo makubwa sana.
Kwa hati hizi hapa nilizozipata, faida ni kuwa nitafaidika na mikopo, na kingine ni ulinzi kwa
Mkae upande huu Ukerewe na Uyela, alafu Ugenza mkae mbali
viwanja vyangu. Mkopo ambao nitapata nitafanya biashara.
Manga.
Nashukuru mimi kama mmoja wa watu ambao wafaidika wa hizi hati.
Kalista Chalamila.
Cha kwanza, faida ya hizi hati tulizopata kwangu naona itaniepushia migogoro kati ya wale majirani, maana kumekuwa kuna uibukaji saizi, unauziwa ardhi afu baadaye pia kuna watoto au ndugu wanakuja baadaye kudai, bwana, hebu onyesha ulinunuaje hii ardhi.
Maria Lazaro Manga. Kalista Chalamila. Patie hapo hapo. Monica Mdana. Sauda Gonja. Sauda Gonja. Monica Mdana.
Lakini sasa saizi inaonyesha hati yangu, inaonyesha kwamba mimi ni mmiliki halisi wa hii ardhi ambayo wameniuzia.
Sauda Gonja. Imelda Salingo.
Lakini moja ya faida ambazo nitazipata kupitia hizi hati nilizopata ni kwenda kuombea mikopo kama dhamana yangu katika kulima ambako mimi naendelea kupambana kulima.
Sauda. Fausta Magema. Fausta Magema.
Mimi napendelea kulima sana maharage pamoja na mahindi.
Teresia Lutego. Teresia Hiali Lutego.
Hii itaongeza sana, baada ya kupata mikopo itanisaidia mimi kupanua kilimo changu cha maharage pamoja na mahindi.
Boniface na Odina Lubano. Boniface Nyarusi.
Ndugu zetu wa WWF, leo hii tunashirikiana nanyi katika utoaji wa hati za kimila. Hati nyingi ni zaidi ya 3000. Hati hizi niwaambie ndugu zangu wa Ikwea na vijiji vyetu hivi, hati hizi zina faida sana. Awali tulikuwa tuna migogoro kati ya taasisi zetu za serikali na wananchi, lakini pia watu binafsi na taasisi, lakini watu binafsi wenyewe kwa wenyewe. Sasa leo utakapopata hati hii itakupa uhalali na umiliki wa kipande chako cha ardhi. Kwa maana hiyo hutaweza kupokonywa au kunyanyasika na mtu yoyote, kwa sababu hati miliki hiyo itakuonyesha ukubwa wako, unamiliki kuanzia wapi mpaka wapi. Kwa hiyo nawaomba sana wananchi wa Ikwea, siku ya leo iwe ni siku ya faraja, siku ya kushukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu kwa mapenzi yake mema ameweza kuwaruhusu hawa wadau waweze kuja ndani ya mkoa wetu wa Iringa, wilaya yetu ya Mufindi na halmashauri yetu ya wilaya ya Mufindi kuja kutoa elimu hii, na hatimaye leo tunaenda kunufaika. Jambo lingine, tumeenda kupanda miti. Niwasisitize, hii miti tukaitunze, Baadaye itakuja kutusaidia katika ni chanzo cha mapato, lakini pia tutatunza mto wetu ambao unaenda kulisha maji katika bwawa la Mwalimu Nyerere. Tunajivunia ndani ya wilaya yetu ya Mufindi tuna mabwawa mengi, tuna mito mingi, ni chanzo cha bwawa la Mwalimu Nyerere. Na sisi tutasimama kidete na wadau hawa kuhakikisha vyanzo hivi vya maji havitaharibiwa na vitakuwa endelevu kwa vizazi vilipo na vizazi vijavyo.